Mhm.
Bwana, moja kwa moja tunakwenda kwenye front page, na leo kwenye front page ni kwa moto.
Wewe usiniambie.
Kwa moto. Yaani naona kabisa kwenda kununiwa, kununiwa, kununiwa na dada yangu kutokea kipindi cha Mashamsham Dida.
Kunani? Ehe, wacha we. Hmm.
Nitachamba mimi kwenye nani pale kwenye bakora za Dida. Kuna wafanyakazi wenzetu wanajikuta wafanyakazi, ila kumbe sio wafanyakazi, ni wanafiki.
Halo.
Unazijua zile chini kuna kibiti fulani cha tarabu kinapita, fedha inashuka na kupanda.
Kama nakuona mimi
Unajitaja Mchaga OG mnafiki. Sijaikuwa na Wachaga OG wanafiki kama wewe. Yaani leo nakwenda kununiwa na dada yangu.
Mimi sasa, afu mimi unajua Dida, nilikwambia dada yangu. Sasa kwa mimi leo nitakuwa kidogo kando na kusikiza, mimi kazi yangu itakuwa ni kuguna tu. Wacha we kweli.
Na ndio maana kipindi chenu kibaya. Mbona tena kukoma? Sawa jamani, leo tuko na ex wa dada yetu mtangazaji kutokea Wasafi FM, Dida.
We.
Anaitwa Mr. Nana Africa. Anaitwa Mr. Nana Africa, na tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea katikati yao, baina yao na vitu vingine kama hivyo.
Ehe,
Cha kwanza kabisa ambacho tulizungumza na ndugu yetu Mr. Nana ni kile ambacho tulikiona kwenye kwa Mange.
ehe. Okay.
Dada yetu Mange Kimambi, baada ya kuposti kwamba ndugu yetu kuna namna alikuwa na zile tabia za kushiriki mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho ndio ilisemekana ndio ilikuwa sababu kubwa huyo ni mwana ex wake wa Dida, ex wa Dida.
Mm. Nani ambaye sasa anashiriki mapenzi yake? Mwana ndo na okay, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio sababu kubwa iliyopelekea wawili hawa kuachana, yani Dida pamoja na Mr.
Mm. Kuachana. Na sawa.
Nana kuachana. So tuko naye huyu hapa Mr. Nana Africa.
Sawa. Hapo.
Ushemeji haufi. Wafanyakazi wenzangu kumbe ni wanafiki.
Sawa.
Unazijua bakora za Dida wewe?
Niseme kitu kimoja, yule miaka 6 5 iliyopita wakati naishi Nairobi, unajua mimi nimeishi sana East Africa, nimezunguka. Miaka 6 iliyopita wakati naishi Nairobi, yule jamaa kuna video yangu nilifanya inaitwa Nairobi Queen. Nilikuwa nimemuimbia mwanamke wa Kinairobi, nikashuti na mtoto mmoja wa Kiarabu kama ana Uarabu na Uswahili hivi. Yule sasa rafiki yake ndo alikuwa yule jamaa.
Yule binti ambaye ulishoot naye rafiki yake ndio alikuwa yule binti.
Yule binti ndo shoot naye video ya Nairobi Queen, ndo yule jamaa. Sasa mimi sijui, kwa hiyo tukashoot tukatoa video. Wakati tumetoa video, unajua ukitoa video yule mwanamke yule shoot naye anajaribu kukusupport. Unaona, wakati anakusupport sema na rafiki zangu pia, akitumiwa clip na rafiki zake, naye anawatumia wale. Yule akawa ananitumia clip kutoka kwa watu mbalimbali. Miongoni mwa hizo clip na clip ya yule ikawepo kwamba anatumia clip za wadada wengi posti, na ile clip ikawepo.
Na yule yupo.
Na sharti kubwa enzi hizo mtu akikusupport, bora leo watu wamerevuka. Enzi hizo ilikuwa mambo ya Instagram ndo anaingia, kila mtu anataka kuwa mkubwa. Sharti mtu akusupport unamtagi pale kwamba bwana asante umenisupport. Kwa hiyo mimi nikafanya kama kawaida, nikachukua clip nikaposti, nikamtagi na yule.
Kamtaji na yule jamaa.
Kumtagi na yule akaona. Kesho tena akaiimba nyingine kwenye page yake akaposti, mimi na mimi nikaenda nikatagi kule kwenye account nani, kwenye account yake nika comment thanks nini nini hivyo. Sasa ikawa ni urafiki wa kusupport, kwamba sasa nimetoa nyimbo amesupport na mimi namwambia asante. Baada ya hapo sikuwahi kuchat naye labda private, labda nilikuwa na namba yake, sikuwahi zaidi ya kwenye Instagram kwamba kucomment. Miaka 5 iliyopita 6 unazungumzia.
DM lakini kwa mnachati.
DM tunachat kama kawaida kwamba bwana sasa nyimbo yako kali asante. Kuna siku moja niko na D kwenye mizunguko yetu na mtoto wetu yule Samira. Akawa ananiambia hivi, kwa mfano baby, unagundua kwamba mwanaume wako au mke wako anachat na mtu mwingine, unafanyaje? Alafu wanachat mapenzi nini? Nikamwambia mke wangu, kwanza ukiona una mwanaume alafu anachat na wanawake wengine mapenzi hakufai. Lillahi ya Mwenyezi Mungu nakuapia, mimi Muislamu. Kaambia tena mbele ya mtoto wake.
Na alikuuliza kama kwa mtego.
Kama utani kaambia huyo mwanaume hakufai, achana naye, mwache. Sio mwanaume wako. Unachatije na mwanamke mwingine na una mwanamke ndani? Kwa hiyo nikamwambia huyo mwanaume hakufai. Kumbe ana kitu. Sasa sijui alikisikia kwa Mange. Si unanielewa, kwa sababu D ni wa zamani, ni celebrity wa zamani. Mange ni mtu ambaye naye yupo, wanawasilianaga. Ni mshikaji wake, anabwana yeye inakuwaje shwari kwamba yeye kuna hili mimi nalileta hili. Najaribu kuongea ukweli ili tuweke sawa, kwa sababu hilo tukio limegharimu maisha yangu, najua limegharimu maisha yangu. Kuna yeye hatujagombana kwa sababu ya hilo, lakini kuna watu leo nikifika sehemu Wanakupoint vidole kwamba jamaa ameachwa kwa sababu ya hiyo.
Story ya pili.
Bwana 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 bwana. Bado tuko na ndugu yetu shemeji yetu, ushemeji haufi wanasema.
Shemeji. Okay, shemeji yako sawa.
Mr. Nana. Na leo ametuweka wazi kwamba moja kati ya watu waliochangia Dida pamoja na yeye kuachana ni Mange.
Okay.
Yaani Mange ndo alimshawishi Dida.
Mange kaachanisha mapenzi ya watu wengi.
Kaachanisha penzi la dada yetu na Mr. Nana. Kwa alimshawishi Dida achane na Mr.
Nice.
Nana. Alimshawishi vipi?
Bwana, na mimi najaribu clear kitu ambacho ni kweli. Yule alikuwa mwanamke wangu, tulikuwa tunaishi, Mange alimcheki kweli akamwambia bwana kuna kadha kadha na kadha na posti. Kwa hiyo muulize mwanaume wako vizuri. Kwanza jamaa muulize, akamwambia mtimue. Muache.
Yaani kama atakawagombanishe hivi.
Muache. Huyo mwanaume mimi namlipua, muache. Nikamwambia sasa mimi hajaniambia. Tukarudi nyumbani siku hiyo hajaniambia. Kesho yake akaniambia twende Morogoro. Kama saa 5 saa 6 tunaingia Morogoro. Kabla tujaingia hotelini akapaki gari pembeni. Akaniambia unajua nimekuita huko sababu gani? Kuna 1 2 3. Na kule kumetajwa wabunge, mawaziri sio nani, lakini nao umefanyaje? Umetajwa. Tajwa na nani? Ndio huyu hapa bwana, akaonyesha huyu mtu huyu hapa, mwanaume mwanamke sio nini. Nikaangalia nikamwambia mke wangu, huyu mtu mimi nakumbuka enzi hizo kwanza tunachat hata sikujua hata ni mwanaume huyu. Kwa sababu appearance yake yote unajua hatujawahi kuchat mambo ya wanaume au wanawake. Mimi najua ni mwanamke. Na namjua alikuwa ana support nyimbo zangu kama mademu wengine wanatuma clip. Akasema hapana, hii nimeambiwa kuna chat zenu za mapenzi. Nikamwambia fanya kitu kimoja, kama chat za mapenzi zipo, mwambie Mange atoe. Akitoa achana na mimi. Unaona? Akitoa achana na mimi, sio mwanaume wako, kama kwa sababu nitakuwa nimekutia aibu, lakini pia japo vitu vimetokea zamani, si ndio bwana? Ni vitu ambavyo vya zamani, hata kama ingekuwa nimefanya kweli ni vitu ilikuwa vya zamani sana. Unaona bwana?
Lakini kufanya kweli.
Siwezi kufanya kwa sababu kwanza nani hizo sio, haiwezekani. Unaona hata ni vitu ambavyo haviwezekani. Ushaona bwana? Lakini ingekuwa demu ni kitu cha miaka 5 6 iliyopita. Kila mtu ana mambo yake, anakunywa pombe, tunasubiria Mange anaposti saa ngapi? Muda wote tunashika simu anaposti saa ngapi? Mimi nimekaa na sema Mungu wangu, nilichat naye nini huyo mtu? Sikumbuki miaka 5 mingi unajua. Sasa najiuliza kwa nini nilichat naye nini? Mbona balaa hili linanikuta mimi? Huenda au siku moja kweli nilichat naye mimi, nilikunywa pombe nikachat kibinadamu najiuliza. Au nililewa nikachati? Mungu ninusuru mimi. Sasa una maswali mengi. Siku ya kwanza ikapita kukacha asubuhi. Hapo interview haijapostiwa. Kesho tukaona kaposti tiza jioni. Oh, mimi katika watu niliojuana nao Mr. File Mr hajanitaja jina langu. Mange kaposti kwenye page yake Instagram afu akakata Mr hajamtaja Nana. Akamwambia Mange, naomba chati zao. Wewe si mwanangu, nitumie ili mimi ujamani achane naye mapema nisidhalilike. Naomba chati. Mange kaingia huko atokea huko. Mange kaingia huko atokea huko. Naomba chati. Naomba chati. Hakuna cha chati. Hakuna cha chati. Mwisho wa siku ile story sijatajwa kwenye post ya Mange, hajani posti tena wala hajanizungumzia tena Mange, ikawa imeisha hivyo. Basi yule mwenzangu akawa ameprove, yule alimwambia sijui itakuwa mwenyewe ana chat, yule alisema tu bwana sijui nini, kwa akawa imeisha. Yalivyoisha tukakumbatiana kwa amani siku ya tatu, lakini hiyo tumehaso sana kusubiri. Akajua kumbe mume wangu hujafanya, yakaisha hayo mambo. Yalivyoisha tukaenda kwenye show ya Dodoma sasa. Tukaendelea, tukaendelea, sasa kukatokea tukio ambalo ndo sababu. Kukatokea tukio ambalo ndo sababu ambalo hilo sasa siko tayari kulisema. Hii nilikuwa na clear ile. Hiyo tulirudi tukaishi kama wiki.
Ulichiti nini? Sema kweli ulichiti.
Mimi ningechiti katika mahusiano yangu na yule dada yenu, ningedhalilika sana. Hapa tu hakuna sababu nadhalilika hivi. Ningekuwa imepatikana sababu ingekuwaje? Mimi ningechiti, hakuna mtu ambaye angekuwa ajui. Kila mtu angejua. Ila sasa ndo likatokea tatizo. Baada ya hiyo wiki kupita kukatokea shida. Nilianza kumuona mwenzangu anabadilika na nini, ndio baadaye ikaja sasa ikatokea sababu ya sisi kuachana ambayo siko tayari kuisema saa hizi. Yaani sababu ambazo ni private things ambavyo, lakini kwenye nyimbo kuna majibu watu watapata kidogo. Ukisikiza nyimbo, ukiangalia video kuna vitu utaona ambazo ndo kuna sababu za msingi zilizofanya tuachane. Sababu sio ile.
Unajua wakati ili penzi liko la moto, zile trip za Morogoro zile, kumuona masnap, kumuona kaka yetu kwenye hali ya pinki, umeelewa?
Masnapu.
Watu walikuwa wanazungumza maneno mengi sana kwamba oh, kaka yetu king'asti ameenda kufuata pesa kwa Dida, umeelewa? Na leo, yani leo nafanya story lakini nafanya story lakini natetemeka, nacheka lakini naogopa.
Alafu mcheke, kuna namna the way hii story ulivyoibeba.
Nacheka lakini naogopa.
Pole sana, ni fedha tu kupanda.
Umeelewa? Kesho mapema kabisa 7 kamili Jumatatu Kwenye bakola za Dida.
Jumatatu. Yaani weekend nzima yanakuandalia. Ehe, tuendelee.
Haya, ndugu yetu ni king'asti au vipi?
Mchaga, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Leo umenikutaje? Sijavaa hapa.
Umependeza.
Hivi hivi ndivyo ambavyo nilikuwa navaa. Ya amenikuta hivi ndio maana akanipenda.
Sio walivyokuachia achia hivi.
Unaona?
Ndio vilivyo baki baki masalia.
Come on, come on. Hebu angalia bwana. Kiatu si unakiona kabisa hichi ni kiatu OG kabisa. Jinsi nimevaa, saa nzuri nimevaa, ndivyo alivyonikuta. Ndio haya ndio maisha yangu. Akiwepo Dida, akiwa hayupo Dida, akiwa Mariamu, akiwa hayupo Adija, akiwa Bituni, nani, mimi ndio niko hivi. Na kitu kingine kusema eti kwamba alikuwa ananipiga bata, sio anafanyaje, hapana, hajawahi kunipiga bata.
Tipu za Morogoro kila weekend. Ijumaa tunarudi Jumapili.
Kuwa mke wangu kabla sijawa naye, mimi pia nilikuwa na maisha yangu ambayo natoka labda naenda Zanzibar, naenda wapi. Yeye ametaka tuende Morogoro, tunaenda. Nyie mnaona kwa sababu tumeposti. Ushaona bwana, ndio maana. Lakini kuhusu kwanza, kuhusu issue ya magari, huo ndio ulikuwa ugomvi wetu mkubwa mimi na yeye. Mimi nilikuwa na gari yangu, kuna vitu vilitokea nikawa nakutana naye nilikuwa nimeitoa, alafu kuna gari nyingine nilikuwa nimeagiza. Sasa nikamwambia mimi kabla gari yangu haijakuja, mimi nikisema nitumie gari zako, Waswahili na Watanzania hawa, kando na hivyo mimi kwanza siko comfortable kutumia gari zako, hizi ni gari zako.
Kwa maana hiyo unasema wewe haukuwa king'asti kwa Dida.
Sijawahi kuwa king'asti, sio kwa Dida tu wala kwa mtu yeyote, ila labda kitu kinachoniponza muonekano wangu. Watu wengi sana wanajaji sana muonekano. Na unajua maisha ya leo ukiwa unajipenda mwanaume utaitwa majina mawili matatu. Usipoitwa utaambiwa king'asti. Yaani hivyo vitu ni lazima uvikubali. Ukijipenda tu, wanaume tuna tabia moja hivi. Yaani wanaume sisi tukizidiana kuna vitu ukiwa wewe unafanya mimi sikifanya na kutafutia kitu cha kukutoa kwenye wanaume. Kwamba wewe mwanaume gani bwana unanukia muda wote.
Inakuumiza kuona pia sometimes Dida anaposti nyama nyama zile na mapombe.
Come on.
Onyesha mashamsham, my honey so sweet yani tam tam.
Hapana, haiwezi kuniumiza kwa sababu ni maisha yake.
Uvimisi trip za Morogoro uzimisi weekend.
Mimi ni kwa sababu siposti nakula nini. Huenda mimi nakula zaidi ya nyama.
Hali ya pinki au imisi.
Mimi kwa sababu siposti naendesha nini saizi, lakini huenda naendesha gari zaidi ya Harrier. Yeah.
Ukaa kushoto pale kila weekend. Bibi ana drive, wewe umekaa kushoto Mr. Nana.
Kuna mtu mwingine labda anakaa kushoto saizi.
Hamna.
Si vitu vya kawaida.
Tunamuona. Si aliposti kwa mwenyewe.
Ukiona
Uzuri ni dada yetu ajifiche, maisha yake anaweka wazi. Tunaona trip za Morogoro zinaendelea, lakini ile siti ya kushoto hapa inakuwa iko yenyewe, iko alone
hata mimi mpaka wewe unajua kwamba nimepostiwa ni mwanaume wake, imetake almost miaka miwili. Nilikaa siti ya pembeni kwa kificho wewe bila kujua.
kwa miaka miwili
Kwa zaidi ya mwaka. Zaidi ya mwaka. Yaani ili ni cost hivyo kukaa pembeni kwanza ya siti kwa siri.
bila watu kufahamu.
Uzwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule ni mtu mzima mwenye akili timamu. Ukimwona mpaka ameenda hadharani akamtangaza mwanaume, alijiridhisha na everything. Watu wanajiuliza Nana amependa nini? Kwa kuna watu wengi wanataka kuja kujua Nana alipenda.
Hela. Sema fuata mzigo hapa.
Mzigo gani? Sababu uliona mimi nimenunuliwa gari kuanzia nimekuwa naye au nimejengewa nyumba kwa bwana kweli amefuata hela. Sasa ngoja.
Bilibili za studio,
Bili za studio mimi nilikuwa nafanya video, mimi nilikuwa na shoot South Africa.
nguo nguo, kulala.
Ngoja nikwambie kitu moja. Kabla sijakutana na Dida, mimi nilikuwa na shoot video South Africa. Pita kwenye page yangu pale. Pita kwenye page yangu, uliza mtu yote anakuwa anamjua Mr. Nana. Kwanza nilikuwa siishi Bongo, nilikuwa naishi Nairobi. Nilikuwa naenda Ulaya kama naenda sijui chumbani au hivyo. Baada ya kuwa na yeye hivyo vitu vyote vilikatika. Sio kwa ubaya, lakini mapenzi yanahitaji muda. Siwezi kuwa niko Nairobi, niko Ulaya afu nina mke Tanzania. Ananilelea nani mke wangu? Mwanamke atakubembeleza.
Mke wako taratibu mlioana? Maana unaposema mke unawaaminisha Tanzania kwamba mlioana. Au mke ni mke ya namna gani? Au hii mke tu ya kwamba
Unajua tushaachana. Kwa hiyo saizi nikizungumzia sana nilimuoa ilikuwaje italeta vitu vingi, lakini tuachane na hiyo. Lakini mimi mke wangu, wewe chukua hiyo.
mke wako.
Wewe alikuwa mke wangu.
Jumatatu kama najiona. Hey, unajiita Mchaga OG. Una nini tikiti bovu? Haufai kwa kuliwa wala kwa kutengenezea juisi. Kwenye bakola za Dida.
Kama nakuona pole sana.
Haufai kwa kuliwa wala kwa kutengenezewa juisi.
Ni fedha tu inapanda na kushuka.
Ni fedha tu inapanda na kushuka. Alafu nyuma kuna kibiti cha kitaarabu.
Kichambo.
Haya, ndugu yetu baada ya kuachwa bwana. Shemeji baada ya kuachwa, sasa ameamua awe motivational speaker, ana ushauri kwa watu ambao
Wako kwenye mahusiano.
ana ushauri kwa watu ambao wako kwenye mahusiano kwa sasa.
Ukipewa nafasi ya kumtangaza mpenzi wako, jamani hakikisha huyo mpenzi yani una uhakika naye mnakufa na kuzikana. Hizi kauli za kufa kuzikana hizi jamani, hizi mimi nishaambiwa sana. Tulikuwa tunaambiana sana tunakufa kuzikana. Lakini leo nakufa peke yangu, wanazikana peke yao.
Ujue Mchaga, ogopa sana wanawake wa Dar es Salaam wanaobandika kucha juu ya kucha. Mwanamke anabandika kucha juu ya kucha, anabandika kope juu ya kope, anabandika nywele juu ya nywele. Aogopi kubandika mwanaume juu ya mwanaume mwingine. Ndugu yangu, mkitangaza wapenzi wenu hakikisheni wapenzi wenu msiwatangaze kwa sababu ile kauli tunakufa na kuzikana. Watangazeni kwa sababu mmeona kweli kuna siku ulikufa akakubeba akaenda kukuzika, Mungu akakuamsha, hii kumbe bado upo. Sasa huyu ngoja nimtangaze.
Kuna namna kauli yako kama inataka kunipa majibu hivi.
Yeah.
Usibandike. Mwanamke anaweza kubandika kucha juu ya kucha, anaweza kubandika nywele juu ya nywele, kope juu ya kope. Anaweza pia kubandika mwanaume juu ya
Mwanaume juu ya mwanaume. Yeah. Anaweza. Wanawake wa Dar es Salaam, simzungumzie yeye, yani mimi natoa ushauri sasa, nilikuwa natoa ushauri kwa vijana kwamba jamani, vijana wa Dar es Salaam, mnapotaka kutangaza wapenzi hakikisheni jamani mnawatangaza wapenzi hao, nafasi ni chache ya kutangaza, irudi mara mbili. Sababu unapomtangaza mpenzi, ujue yule unayemtangaza kwamba ni mpenzi wako hayuko peke yake, unajua hajajizaa duniani, eh? Ana mama nyuma, ana marafiki, ana ndugu. Kwa hiyo unapomtangaza leo ni mume wangu au mke wangu, afu kesho ghafla ikawa sio mke wako sio mume wako, kuna watu nyuma umewaathiri.
Bwana, tuwakumbushe watu kwamba chupa letu linatoka leo kwa mara nyingine tena, tuwakumbushe tena watu.
Bwana, leo ndugu zangu watu wanaofuatilia mziki wa Mr. Nana, ningependa kuwaomba muwe na mimi karibu sana, kwa sababu kuna video, kuna jambo letu tunatoa video leo mpya inaitwa Mpenzi Mtazamaji. Jamani, mimi nimebaki mpenzi mtazamaji. Ukiona mapenzi yamedumu ni kipaji jamani. Mimi nimeamua kubaki mpenzi mtazamaji. Nimewaachia wapenzi wapendanaji, mimi nimekuwa mpenzi mtazamaji. Hiyo video ina majibu yote. Kwa nini Mr. Nana ameachwa? Kwa nini Mr. Nana aliachana na Dida?
Twende taratibu, uliachwa umeacha. Maana unachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Uliachwa, twende na uliachwa, twende na umeachana
Yaani mimi ndo nimekosewa, hatukuachana. Kwa hiyo ni clear. Mimi ndo nimekosewa na mimi nikaomba msamaha na nikakataliwa na nikaachwa.
na ukaachwa.
Pole sana ndugu yangu Mr. Nana, lakini ni mambo ya dunia. Ni vitu vya dunia hii. Kwa hiyo we hope kwamba utapata mwingine ambaye atakupenda, atakaye kufaa, na huwezi jua apart from zile trip za Morogoro kule na kupanda kwenye hali ya pink, huwezi jua labda Mungu anakuandalia V8 au Range na kwenda mbali zaidi ma South Africa na vitu vingine kama hivyo.
Kwani Mchaga una shida gani?
Jamani, mimi ni hayo tu leo kwenye front page, sitaki maneno mengi kwa sababu najiona kabisa Jumatatu nasikiliza 88.9 Wasafi FM Mashamsham.
Mashamsham.